Unajuta kuzaa na mimi, malaya, kahaba. Hey, mwanangu akitokea matatizo, mo utanizalisha, utanipa mtoto, utanitafutia mwingine. Yani no matter how your hate is, you can't hate on a child. Huwezi kunena hivyo afu nikakucheka.
Mwanangu we minokidaze nkisimbo nyigani mzee kung'ata na kupoleza samboy sona matunzo masimeni sula mapenzi limehapi ni kwa muda huu. Leo ninaombea kwenye package mwanangu, nataka kukuletea wewe mwanangu, nasikiza time hii. Ila kabla sijakuletea umbea mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Relax TV channel moja umbea hapa town mwanangu. Unamjua Gigy Money mwanangu? Unamjua Gigy Money wewe? Kimeumana kwa mitandaoni kuhusu Gigy Money na kuacha madongo mazito mitandaoni, na kilichokiki sasa hivi ni kuhusu mzazi wa Gigy Money. Mzazi wa Gigy Money, na ninazungumzia mtoto wa Gigy Money, mzazi wake wa kiume. Kilichokiki bwana, amesema anajuta kuzaa na Gigy Money mtoto kipenzi chake, kwa sababu amezaa na mwanamke asiyefaa, amezaa na mwanamke mwenye maadili ya ovyo. Yaani kilugha fasihi hapa tumeelewa sisi wa Tanzania, wanasemaga binti ambaye hana maadili, wanasemaga binti anaitwa maraya. Kwa hiyo ayazungumza kwamba najuta kuzaa na Gigy Money maana ni maraya. Jamani, sameheni kidogo kuzungumza kauli kubwa sana, lakini ndivyo ilivyotamkwa kwa mitandao ya kijamii, lakini haipaswi sasa kuzungumza sana. Lakini je, Gigy Money anachoonyesha mitandaoni ni sahihi? Tupata jibu wewe Mtanzania ambaye unasikiza time hii. Gigy Money ang'aka na kusema kwamba ukija kuongea maneno hayo tena likamkuta mwanangu tatizo lolote, mo utanidharisha mtoto mwingine wewe mwenyewe. Maneno haya amezungumza kwenye short video hapa mitandaoni, na mimi kaona je, kwani alikuwa na tatizo ni nani? Je, ni mzazi ambaye alizaa naye Gigy Money? Yaani inazungumza mpenzi wake wa zamani Gigy Money, ama mwenye kosa Gigy Money mwenyewe? Kwanza niulize swali moja ambalo najiuliza mimi mwenyewe hapa moyoni, na pia ni share na wewe Mtanzania ambao unanisikia time hii, ndugu yangu wa Kongo. Unajua Gigy Money tunajua sifa zake nyingi tunazisikia mtandaoni na vitu anavyofanya mtandaoni, mpaka unaenda kuanzisha naye mahusiano, manake umeridhika na ile hali aliyokuwa nayo. Tunajua saa Gigy Money vitu anavyoonyesha tu dhahiri. Uje kuna msemo ule kwamba mwanamke asiyekuwa na aibu ujue kuna mengi amemkuta. Unaelewa? Sasa mpaka unaenda kuanzisha naye mahusiano mwanangu, inadhihirisha wazi umeridhika na vile vinavyoonekana mitandaoni, vile ambavyo unaviona kwa watu. Je, hivi ya kuviona mwanangu? Pia Gigy Money ujue ni mzazi. Chengine cha pili ni mimi mzee wa kung'ata na kupoleza, sikage upande mmoja mwanangu. Gigy Money wewe ni mzazi, na mzazi binti yako kijana wako anakuwa sasa, anaenda kuwa binti, anaenda kuwa baba wa familia. Anakuta mama yake mitandaoni anaongea habari ambazo zinamfanya binti yako ama kijana wako aharibike kisaikolojia, yani ubongo wake uhisi tofauti kwa mzazi wake wa kike. Hivi unajisikia Gigy Money unaposikia mwanao ameharibika kisaikolojia kwa sababu yako wewe, maneno yako mitandaoni? Jambo baya sana. Lakini sasa kujitambua, utambuzi wa mimi ni mama, utambuzi wa mimi ni baba unahitajika sana katika familia hii au katika ndoa hii ama katika maex hawa, kwa sababu unapozungumza watu ambao waliachana wamezaa, hao ni ndugu mpaka wanakufa, kwa sababu mtatengana, mtasemana, lakini mwisho wa siku mtakutana kwa sababu ya mwanenu. Wa mwanangu, niongee kitu kimoja tu. Gigy Money, tukiacha masiara masiara, unateleza. Ule umri uliofikia mwanangu ni mtu mzima bwana. Ni mtu mzima, kwa sababu mpaka unafikia stage unaitwa mama. Umezalishwa na mtu. Mama. Mama ni neno kubwa sana. Mama ni mtu ambaye unatakiwa uwe na stara.
Kila mtu anapenda mama yake aheshimiwe. Jamani, mimi mwenyewe peke yangu nikisemea moyo wangu, mama yangu anapenda aheshimiwe. Sipendi kusikia mama yangu aitwa malaya. Sipendi kusikia mama yangu aitwa jina baya lolote ile. Kwa hiyo hata mwanao Gigy Money anapenda kusikia mama yake anasifiwa kwa sifa nzuri, sio sifa mbaya. Pia anapenda kusikia babake anasifiwa sifa nzuri, sio sifa mbaya. Ni faraja ya mtoto kusikia mama yake anasifiwa sifa nzuri. Ila ni changamoto sana na itamharibu kisaikolojia kusikia mama yake anaitwa malaya, mama yake anajiuza, mama yake anaongea maneno ya ovyo mitandaoni. Wagigi, umeteleza mwanangu. Nisamee kama nimekukosea kwa kuongea haya yote, lakini umeteleza sababu jamii inaangalia. Mimi ni katikati ya jamii. Unachokifanya mitandaoni mimi mwenyewe siridhiki nacho, kwa sababu ushakuwa mkubwa, ushakuwa mama, na hakuna mtoto yoyote ambaye anaweza kapenda mama yake asemwe, mama yake aambiwe malaya, mama yake aambiwe hivi na hivi na hivi na hivi. Okay. Isikombomongeа kwamba nitamkuta mwanao lolote lile, jamaa atakuzalisha mtoto mwingine. Lakini hata ukizalisha mtoto mwingine hatakuwa kama huyo, hatakuwa na thamani ya huyo, utakuwa umezaa mwingine. Kitu kibaya sana. Basi kama unasemwa, Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo, kama alipo laja. Badilika dadangu, badilika mamangu, kipenzi kabisa. Ushakuwa na familia, ushakuwa na mtoto. Hakuna mtoto ambaye anapenda mama yake asemwe vibaya. Hivyo yani, sisi Watanzania ni wamoja, ni familia ya baba mmoja. Kwa hiyo unapokosea hatuna budi kusema. Yes, hatuna budi kusema na Watanzania wenzetu. Watanzania wote wanaona mambo unafanya mnamna Tanzania asiyejua. Nikisema hapo washuke comment. Comment watasema nyingi sana kwako wewe Gigy Money kwamba wewe hufai, wewe utaambiwa hivi na hivi. Watanzania, naomba mshare comment hapo. Gigy Money aweze kupita nazo comment, asome, aone kwamba Watanzania wangapi wanasema wewe Gigy Money una mapungufu. Na sio Watanzania tu, hata Wakongo wanajua tabia zako Gigy Money. Hata watu wa South Africa, ukianza wa Kenya, wanajua. Hakuna mtu asiyejua kwamba Gigy Money una matatizo. Okay, sawa. Mzazi wa mtoto wa Gigy Money kukuongea hivyo sio vizuri sana kwenye media, ila so mwambie mpenzi wako, mwambie ex wako kwamba aache hii tabia kwa utaratibu, kwa kumfuata mitandaoni. Acheni nao mitandao, mshakuwa watu wazima. Pia jamii inawaangalia kwa jicho la pili, pia mtoto wenu anawaangalia, mtamwharibu kisaikolojia. Mimi ni yule yule Dancing King, mzee wa kung'ata na kupoleza, handsome boy, sio matunzo, sura ya masemeni, sura ya mapenzi limehappen kwa hewa. Wanasemaga mwanangu we, tunapenda kucheka kwa dharau. Chakula za lao, chakula kibabe kabisa mwanangu. Leo niko kwenye vibe la kutosha kabisa kachanangu pendwa kabisa Relax TV. Namba yangu ya simu ya WhatsApp mwanangu, ukihitaji kunicheki kwa comment kwa chochote kile, na andika hivi 0685 100 158. Imeisha hiyo. Asante.